Niliona yako kwanza kule kule ukiwa pale Isongo.
Eh, mm,
Kuna MCA ambaye alikuwa asikii, ukamweka kwa line.
mm, eh,
Ingawaje hiyo haikuwa haifanani na hii, lakini the same line.
eh, eh, eh,
Unapata hao MCA, for especially first time MCAs, huwa wanakuwa na kiburi, wanafikiri kwamba wao ndio wa kwanza kufaulu katika maisha.
eh, eh,
Hawajui kwamba watu walikuwa huko, watu walishinda kura, watu wameona mali, watu wamehesabu pesa miaka mingi.
eh, mm, mm, mm,
Sasa hao MCA, kama huyo MCA mwenye nilinyang'anya microphone, amepigiwa kura mara ya kwanza.
mm, mm,
Huyo MCA ndio mara ya kwanza kuona milioni kwa maisha yake.
mm,
Sasa nashangaa sana, niko na 1 million.
mm,
Sasa wacha nisimame kiti ya Matungu.
mm, mm,
Na nimepata fununu kwamba alikuwa anadanganya watu kwamba yeye ati Faruku ndiye anamsponsor. Kumbe Faruku hata hamjui.
mm, mm, mm,
Niliongea na Faruku mimi mwenyewe, Faruku alikuwa kwa hiyo function. Nikamuuliza, unajua huyu kijana? Akasema huyu kijana mimi simjui.
mm,
Nilimuona tu kitambo kama amekuja Eldoret nini kununua matairi, kwa sababu alikuwa anafanya hii biashara ya matairi za second hand. Sasa ndiye alikuwa ameenda kwa Faruku kununua matairi za trailer za second hand ndio aende auze wapi? Kule Malaba, kwa sababu hii ni kazi anafanyanga, kuuza matairi za second hand. Sasa Jumapili sisi tuko kwa function. Tumesikizana na bishop, tumesikizana na priest, tumesikizana na waumini kwamba hakuna siasa kwa kanisa. Watu wakuja wafanye mchango na waende nyumbani. Yeye amepewa nafasi kwa heshima na gavana, badala ya atoe mchango na asalimie Wakristo na aseme siku ingine nitarudi kufanya siasa, anaanza siasa, anaanza matusi, akanitusi mimi ati kiti ya mama yako ya nini. Mimi ningekubali mambo kama hiyo iendelee mbele ya kanisa? Singekubali mtu ambaye anatoa matamshi ya matusi, matamshi ya kudhalilisha viongozi mbele ya kanisa. So ikabidi mimi kuokoa kanisa na maadili mema, nikampokonya hiyo kipaza sauti na kumwambia aende akae chini. Na alikuwa analalamika, oh, sijui, oh, watu wamengoja kuvunja magari zangu. Hana gari huyo mtu. Sasa sijui alikuwa anataka wavunje gari gani?
Na sasa mheshimiwa, nikuulize, nimeona ameweka picha ingine, ulikuwa umeweka kitu ya white, sasa ameweka kitu kingine kwa mdomo, anasema sijui ilikuwa ni bangi.
Yeah. Yes.
Ni nini ulikuwa umeweka kwa mdomo?
Yeah, so najua nilikuwa nimeshika diary.
Hiyo kitu ya white. Eh,
Nilikuwa nimeshika diary na ile ya nini na kalamu.
eh, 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 eh,
So ilikuwa inabidi mkono moja paka ikuwe free ya kuchukua nini microphone.
eh, eh.
So nikaweka kalamu kwa mdomo,
Oh, mimi nilikuwa nafikiria oh.
nikaweka kalamu kwa mdomo alafu ndio nichukue microphone.
Eh, oh.
Saa zile ilikuwa kalamu ya white.
So ilikuwa kalamu. Ah, okay, okay, okay.
Ni kalamu ya white.
I've seen it.
Kama kuna mtu ana imagine kwamba ni fegi ama ni bangi, hizo vitu hazivutwi hapo.
Eh, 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 eh,
Fegi hauvuti hapo kwa podium.
eh,
Bangi haivutwi hapo kwa podium.
eh,
Pombe haikunywi hapo kwa podium.
eh,
Sasa kama mtu, propaganda iko, watu wanaona propaganda nini, oh, mheshimiwa sijui alikuwa anavuta fegi nini, hata nikivuta fegi siwezi vuta mbele ya kanisa.
eh, eh, ni kweli.
Nikivuta bangi siwezi vuta mbele ya kanisa.
Eh,
Nikikunywa pombe siwezi kunywa mbele ya kanisa.
eh,
Lakini ukiongea ujinga mbele ya kanisa nitachukua microphone.
eh, mm,
Na kwanza huyo mtu akuwe na bahati sana. Mheshimiwa Salasya, huyo kijana ako na bahati sana, ilikuwa kanisani.
mm, mm.
Ingekuwa mahali pengine kwa public rally ama mahali pengine popote, ningemfunika kofi mbaya sana, kwa sababu hiyo ni ushenzi.
Eh.
Mtu mwenye hana akili anasimama mbele ya watu ati pia anaongea. Anaongea nini? Huyu kijana kwanza ni mwizi wa ng'ombe. Ng'ombe zenye zinapotea Matungu zote, yeye ndiye anajua kwenye zinaenda. Lori yake yenye sio lori yake, hata ni lori ya bibi. Mukhana wefu wibo niwakula ilori yandikwa 77. Nekhaya khano khekhonyeranga ilori yeshiro okhutsia khuchinga tsing'ombe tsyobwifi. Nekhaile Butere, Sabatia, Busia, Butula, na kanauza. Sasa ukiona hiyo 100,000 yenye kalikuwa kamebeba, hizo ni ng'ombe sita kalikuwa kameiba Matungu, kameuza.